Makumi ya wanaspoti kutoka kambi mbalimbali za wakimbizi humu nchini wanatarajiwa kunufaika na mpango maalum wa Kamati ya Olimpiki Duniani, ukipenda IOC, ambao utawawezesha kupata ufadhili wa kufanya mazoezi na mahitaji yao mengine kama njia mojawapo ya kuwasaidia kujiandaa ili kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo michezo ya Olimpiki ya mwaka 2028. Utakuwa wapi wakati wewe? Mashindano hayo yataandaliwa kule Los Angeles, Marekani, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Keter, baadhi ya wanaspoti hao waliotoroka vita katika nchi zao mbalimbali wana ndoto ya kutumia spoti kama chombo cha uwiano kambini.
Uwanja wa Lona Kiplagat katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ulisheheni shughuli mbalimbali. Kwa mpigo, mashindano ya michezo ya riadha, judo na taekwondo iliendelea. Hapa kila mwanaspoti akijitahidi kuonyesha umahiri wake, akilenga kunufaika na ufadhili huo wa kipekee.
Kitambo maisha ilikuwa ngumu. Sasa nimeona himu ya nini ya kukimbia. Ukikuwa champion utabadilisha maisha ya family na yako pia.
We are building a team, we gel together, and especially for the refugees, they need also to feel that they are part and parcel of the community.
Perina Nakarang kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoko kaunti ya Turkana alishinda mbio za mita 400 na mita 800. Perina ambaye alishiriki katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2024 yaliyofanyika kule Paris, Ufaransa, ana matumaini ya kuwa mwanariadha tajika siku za usoni.
Naonanga lakini akina Faith Kipyegon, Beatrice Chebet, wakina Wanyonyi na watch kila siku. Nasema one day one time pia mimi nitakimbia kama wao. Nikuje nikuwe champion.
Aidha, wanariadha hao ambao wengi wao walikimbilia humu nchini kutafuta usalama wakitoroka mapigano katika nchi zao, walielezea ndoto yao ya kutumia spoti kama njia ya kuleta amani.
People are peaceful. Napenda Kenya. I really also say thanks all the citizens and to be peaceful and good relationship with the refugees.
As Kenyans, you like a sport. Ndio maana mnakaa na roho moja, kila kitu moja. I want to change even my country.
You remember there is the Olympic Youth Championships in Dakar, Senegal next year. Again, that they will be given that opportunity to go and compete with the rest of the athletes. And then I think it will then culminate in the Olympics of Los Angeles in 2028.
Steve Keter, NTV Michezo.